Nadhani wahitimu mnajua madhara ya kutozingatia maadili na sheria katika utekelezaji wa majukumu yetu. Katika utumishi wa umma, sera ya mafunzo ipo. Wasome kanuni za kudumu za utumishi wa umma katika kile section G, utaona jukumu la mwajiri katika kuwaendeleza watumishi wake. Kwa hiyo mwongozo upo tayari, ni swala la kukumbushana na kusisitiza. Napenda niwaase waajiri mbalimbali kutambua umuhimu wa fani hii katika taasisi zao. Fani ya ununuzi na ugavi ni fani muhimu, kwani ndio moyo wa taasisi katika utoaji wa huduma zenye ubora na gharama nafuu. Hivyo kuwa fani yenye kuongeza tija na mchango mkubwa katika maendeleo ya taasisi husika na taifa kwa ujumla wake. Serikali kwa upande wake imeipandisha hadhi na kuifanya fani hii kuwa fani ya kimkakati kwa kutengeneza majukumu na muundo wa maendeleo ya utumishi wenye kada ya maafisa ununuzi, maafisa ugavi na wahakiki mali, ambao sasa unawaruhusu wataalamu kukua na kufikia nafasi za ukuu wa idara kama ilivyo kwa fani nyingine.
Kwetu sisi hii ni ongezeko la wataalamu katika fani yetu, ni ongezeko la jeshi katika vita hii, na tunawaomba sana wawe ni wanajeshi waaminifu, watiifu, ambao watatekeleza yale ambayo wataelezwa kwa kufuata maadili na miiko ya taaluma yao.
Taaluma yangu nitaitumia kuendeleza maadili katika taaluma hii ya ununuzi na ugavi, kuhakikisha taifa linafaidika na kupata wataalamu wazuri watakaowezesha maendeleo ya taifa letu kwa ujumla. Malalamiko yametokea katika taaluma yetu, lakini naendelea kuwaasa waendeleze maadili ambayo tumefundishwa na tumefunzwa ili kuweza kufanya kazi yao kwa usahihi na kwa kimaadili zaidi.
Manunuzi yanachukua pasenti kubwa sana katika serikali. Kwa sisi kama sisi tuna umuhimu mkubwa sana kusaidia taifa letu liende mbele. Na ninachoamini tumepikwa vizuri, kwa hiyo nchi itegemee mazuri tu, tutasimamia sheria za manunuzi zinavyotaka na taratibu.
Tayari kutoa ushirikiano wowote utakaohitaji ili kufanikisha azma hii ya jamii yetu.
Katika bodi hii nimejifunza vitu vingi, nimejifunza uadilifu, nimejifunza mambo mengi kuhusu bodi, kuhusu kuwa mwaminifu, uwajibikaji, uadilifu.
Ndugu wanataaluma, wageni waalikwa na wahitimu.
Kwa hiyo naahidi nitaitumia vizuri hii elimu ambayo nimeipata.